Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa Mungu wetu huyu, Mungu mkuu mwenye nguvu, amekupa uzima na afya siku ya leo tena. Na kuna siri kubwa kwa habari ya kutokufanya haraka. Somo letu la leo linazungumza kwamba usifanye haraka. Kuna siri kubwa sana katika hili somo kwa habari ya kutokufanya haraka. Na tutaangalia maandiko, Biblia inasemaje, na kutia moyo kwamba unaweza ukatoa dakika zako kadhaa kwa muda mfupi tu siku ya leo pia tukajifunza kwa pamoja juu ya somo hili zuri ambalo naamini kabisa litakutoa mahali fulani kukupeleka mahali pengine kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo yaliyoendelea hapo. Mtumishi wa Mungu Samueli huyu kuhani lakini pia nabii, basi akafanya kama Bwana alivyomwagiza. Ilikuwa ni hatari sana, na ndio maana Samueli akapata wasiwasi, akamuuliza Mungu, itakuwaje sasa nikampake mafuta mtu mwingine? Sauli akisikia itakuwa ni balaa kubwa hili. Basi Bwana akampa njia ya kufanya kwa ajili ya kutimiza kusudi lake Mungu mwenyewe. Ni kweli kikawaida mtu aliye kwenye kiti fulani, na kwa kawaida mfalme anakuwa kwenye kiti cha ufalme mpaka anapokufa na mtoto wake anarithi kile kiti. Sasa Sauli bado hajafa, alafu Samueli aende kumpaka mtu mafuta kuwa mfalme, na Sauli akisikia hiyo habari, basi Samueli akapata shida, akawa na wasiwasi, akamuuliza Mungu, itakuwaje Sauli akisikia kwa habari hii kwamba nimempaka mafuta mtu mwingine kuwa mfalme juu ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameshakataliwa na Mungu. Hapa Sauli tunaona Mungu anasema nimemkataa Sauli, tayari nimemkataa kuwa mfalme wa Israeli. Sauli alifanya makosa kadhaa na Mungu akamkataa. Akamwondoa kabisa tena kwenye kiti hicho cha ufalme juu ya taifa lake la Israeli. Sasa kuna watu ambao wameshakataliwa na Mungu, ijapokuwa bado wapo kwenye nafasi zao ambazo hapo kwanza Bwana mwenyewe ndiye aliwaweka. Yaani kuna watu hata sasa hivi ninapozungumza bado wako kwenye nafasi ambazo kweli kabisa ni hakika Mungu aliwaweka, lakini Mungu amekwisha kuwakataa. Sasa unaweza ukawa umekwisha kataliwa na Mungu kabisa, lakini bado ukaendelea kuwepo kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka, kwa sababu Mungu ana ratiba zake na ana muda wake na ana wakati wake kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati wa Bwana unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma tena sura hiyo ya 16 Samueli wa kwanza mstari wa 3 mpaka sura ya 16 mstari wa 3 mpaka 13, Biblia inasema, ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehemu, wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani. Nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mstari wa 8, ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu.
Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hapa atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda Rama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipengele hapa tunavisoma na vinatupa vitu vya muhimu sana. Wale watoto wa Samueli, wale watoto wa Yese saba wote ambao walikuwepo siku ile ambayo Samueli alienda kupaka mafuta mteule wa Bwana ambaye atasimama kwenye kiti badala ya Sauli, kiti cha ufalme cha Israeli. Tunaona wote walitakaswa na wakaingia kumtolea Bwana zabihu. Lakini Daudi hakuwepo kati ya wale waliotakaswa hapo kwanza. Lakini pia alikuwa ni mtoto wa mwisho mdogo aliyeonekana isingelikuwa rahisi kwa yeye kukaa kwenye kiti hicho cha mfalme. Mungu akamwambia Samueli kwamba Mungu hatazami kimo, urefu wala sura. Mungu haangalii mwili wa nje kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu anatazama moyo. Kuna namna nyingi wakati mwingine tunatazama watu kwa ajili ya kukaa kwenye nafasi mbalimbali, tunawatazama kwa jinsi ya muonekano wao, tunatazama kwa jinsi ambavyo wanaongea au kutembea au wanavyovaa, lakini Mungu hatazami hivyo. Mungu anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Bwana anaweza kukuchagua. Leo hii Bwana anaweza kukuchagua, kukuweka kwenye nafasi au kiti fulani na kukupaka mafuta. Anaweza akakupa Roho Mtakatifu. Leo hii, zamani walipakwa mafuta yale. Kipindi hicho wafalme, manabii, makuhani, ili wawe katika nafasi hizo, wawe katika ofisi hizo, wawe katika viti hivyo, walipakwa mafuta. Lakini leo hii mafuta yetu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo hii Bwana anaweza kukuchagua na kukupaka mafuta na kukupa Roho Mtakatifu, na wala watu wasijue kwamba Bwana amekupaka mafuta. Kwa sababu tukio hili la Daudi kupakwa mafuta lilifanyika kwa siri. Lilifanyika kwa siri. Na ndio maana Samueli alipata wasiwasi kwamba Sauli akijua itakuwaje Bwana. Bwana akafanya namna tukio hili likafanyika kwa siri na haikujulikana hivyo. Kwa Daudi alichaguliwa tangu akiwa mdogo mapema sana, lakini haikujulikana hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daudi tangu hajachaguliwa, Daudi tangu hajachaguliwa na Mungu hadi kukaa rasmi katika kiti cha ufalme ilipita muda mrefu sana. Hapo katikati inakadiriwa takribani isiyopungua miaka 15 tangu siku ile Samueli amempaka Daudi mafuta ya kuwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Ilipita miaka mingi sana hapo katikati na matukio mengi yalipita, na tukio la kumpiga Goliati na mengine kadha wa kadha yalipita hapo katikati. Na wakati ule Daudi alikuwa anakimbizwa na kutafutwa na Sauli ili auawe, alikutana na changamoto nyingi. Daudi alikoswa koswa na mshale na Sauli na kuuawa. Lakini Bwana alimvusha katika yote, ijapokuwa ilikuwa tayari Mungu alikuwa amempaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikapita sura ya 16 ya Samueli wa kwanza, ikapita sura ya 17, ya 18, ya 19, ya 20, 21, 22, 23 mpaka sura ya 31, sura ya mwisho ya kitabu cha Samueli wa kwanza ikapita. Bado Daudi hajawa mfalme rasmi wa Israeli, ijapokuwa alikuwa amekwisha kutiwa mafuta na mpako mafuta wa Bwana na nabii wa Bwana na kuhani wa Bwana Samueli. Lakini bado ikapita tena sura ya pili ya kitabu cha Samueli ikapita sura ya kwanza ya kitabu cha Samueli wa pili. Daudi bado akawa hajawa mfalme. Sasa ukienda kwenye sura ya pili Ya kitabu cha Samueli wa pili, hapo ndipo tunaona Sauli sasa, tunaona Daudi sasa ndipo anakuwa mfalme rasmi wa taifa la Mungu, taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hem tutazame kidogo hapo waraka wa Samueli wa pili sura ya pili, Biblia inasema nini? Mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, na niupandie mji upi? Akasema, Hebroni. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebroni. Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko awe mfalme juu ya nyumba ya Yuda. Wakamwambia Daudi wakasema, watu wa Yabesh-Gileadi ndiyo waliomzika Sauli. Kwa hiyo baada ya Sauli kufa sasa, Daudi akaendelea kuwa karibu na Bwana, kuwa karibu na Mungu. Daudi japokuwa alipakwa mafuta tangu muda mrefu kuwa mfalme wa taifa la Mungu Israeli, aliendelea kuwa na unyenyekevu na mahusiano mazuri na Mungu. Kila anapotaka kufanya jambo alikuwa anamuuliza Mungu kwamba je, niende? Ndiyo, nenda. Mungu anasema okay, niende sehemu gani? Akamwambia nenda mpaka Hebroni. Akasema Hebroni maeneo gani? Bwana anamweleza kila hatua kwa sababu Daudi aliona umuhimu wa kumtafuta Mungu na kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo lolote, ili Mungu amuongoze na kumwelekeza ni wapi aenende, ni namna gani, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ushindi kwa ajili ya jina la Bwana. Haleluya. Sasa tunaona hapa Daudi anapakwa mafuta tena kwa mara ya pili kuwa mfalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ya kwanza Daudi alikwisha kupakwa mafuta na Bwana kwa siri, haikuwa imekuwa wazi nje. Kwa Mungu alimchagua tangu mapema, ijapokuwa watu walikuwa hawajui. Hii mara ya pili sasa watu sasa wanamkubali Daudi, hii taifa la Yuda linamkubali Daudi na kuwa kumpaka mafuta kuwa mfalme wao. Kwa hapa ndio ikaanza kuwa wazi sasa, na ndipo hapo Daudi alikuwa rasmi mfalme juu ya taifa la Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuchagua mapema sana. Usifanye haraka. Tembea katika ratiba ya Mungu. Endelea kumuuliza Mungu na kukaa karibu na uso wa Bwana. Roho Mtakatifu akikusaidia kujua kitu gani cha kufanya wakati gani kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi akapakwa mafuta mara ya pili akawa mfalme wa Yuda. Na tukumbuke kwamba kipindi kile taifa la Mungu la Israeli, watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli hawa waligawanyika. Israeli iligawanyika ikatengeneza mataifa mawili, falme mbili. Ufalme wa kwanza wa kaskazini wenye makabila 10 na ufalme wa pili wa kusini wenye mataifa wenye makabila mawili. Kwa hiyo huku chini ikafahamika ni taifa la Yuda na kule juu ikafahamika ni taifa la Israeli. Kwa hiyo ufalme wa Israeli kule juu na ufalme wa Yuda huku chini, ndiko Daudi akatawala sasa akawa mfalme katika ufalme wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma tena nadhani tutasoma baadaye. Sasa kuwekewa mikono kuwa mchungaji kwa mfano haimaanishi wewe ni mchungaji kuanzia hapo ulipowekewa mikono. Inawezekana sasa umewekewa mikono kuwa mzee wa kanisa hapo kanisani kwenu labda leo, au umewekewa mikono kuwa mtumishi fulani leo na wachungaji na maaskofu. Hiyo haimaanishi kwamba ni kweli kabisa siku hiyo ndio umekuwa mchungaji au ni kweli kabisa siku hiyo umekuwa mzee wa kanisa. Hapana. Bwana anawachagua watu wake tangu zamani, kama alivyomchagua Daudi tangu zamani, kama alivyomchagua Yeremia tangu tumboni mwa mama yake, akamjua kwa jina lake. Na ndivyo Bwana anavyofanya. Kwa siku unawekewa mikono kuwa mtumishi katika nafasi fulani, hiyo tu inathibitishwa, ni kuthibitishwa katikati ya kanisa kwamba wewe sasa ni mtumishi katika nafasi hiyo. Lakini haimaanishi kwamba ndio Bwana alikuchagua siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana alikwisha kukuita hapo, basi ulikwisha kuwa tangu zamani ile ya Bwana alipokuchagua katika siri. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunasema huyu amekuwa kiongozi wetu tangu alipopigiwa kura, amekuwa kiongozi wetu tangu alipochaguliwa, amekuwa kiongozi wetu tangu hapo. Kupigiwa kura au kuapishwa kuwa kiongozi haimaanishi Bwana ndio alikuchagua siku hiyo. Hapana, Bwana alikwisha kukuchagua tangu zamani yake, siku ile ambayo amekufanya kuwa katika nafasi hiyo, hata kama kiuhalisia ulikuwa bado haujaonekana katika nafasi hiyo au katika uongozi huo. Kwa hiyo ulipita muda takriban miaka 15 tangu Daudi kupakwa mafuta mara ya kwanza hadi mara ya pili kuwa mfalme wa taifa la Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusome katika kitabu cha Warumi, waraka wa Warumi, Warumi sura ya 8 na mstari wa 30. Biblia inasemaje? Warumi sura ya 8 na mstari wa 30. Biblia inasema hivi: na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliyowahesabia haki, hao akawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Daudi alipitia vipengele vitatu. Bwana alimuita, lakini Bwana alimhesabia haki au alimthibitisha, na Bwana akamtukuza. Kama tulivyosoma kwenye waraka, kama tulivyosoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13, Bwana akampaka mafuta Daudi kwa mara ya kwanza kuwa mfalme wa Israeli kwa siri. Na tangu hapo miaka mingi ilipita hapa katikati, bado alikuwa anaendelea kutawala Sauli. Kwa hiyo Mungu hapo alimuita. Kwa hiyo Mungu anaweza akakuita, lakini endelea kutulia, endelea kusubiri. Endelea kusubiri, usifanye haraka. Kuna siri kubwa hapo. Bwana anafanya kitu kwa ratiba yake, kwa wakati wake utakuwa kama Bwana alivyokusudia. Kwa hiyo Bwana anakuita, anaanza kukuita kama alivyomuita Daudi katika sura ya 16 na mstari wa 13. Lakini jambo la pili, Bwana akamthibitisha. Bwana akamhesabia haki Daudi kwenye sura ya pili, kwenye Samueli wa pili sura ya 2 na mstari wa 4, pale alipomfanya kuwa mfalme juu ya taifa la Yuda, juu ya ufalme wa Yuda. Lakini sehemu ya tatu, Bwana anamtukuza Daudi katika Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 51. Hem, tusome kidogo hapa tupate picha nini kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Samueli wa pili sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebroni, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliye waongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana, wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala, akatawala miaka 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu akamtukuza Daudi. Mara ya kwanza alimpaka mafuta kwa kumwita kuwa mfalme, na ikapita muda mrefu katikati hakuwa kwenye kiti kile rasmi kwa sababu Sauli alikuwa bado anatawala. Lakini mara ya pili akapakwa mafuta alipokuwa mfalme wa taifa la Yuda. Lakini mara ya tatu akapakwa mafuta tena kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Kwa hapo sasa akaongoza taifa la ufalme wa Yuda wa kusini na ufalme wa Israeli wa kaskazini, jumla wakaungana lote taifa lile likawa Israeli kama ilivyokuwa hapo kwanza. Kwa hiyo Daudi Bwana akamtukuza, akamuinua, akaukuza ufalme wake, akauongeza mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutia moyo, usifanye haraka. Hata kama ni kweli Mungu amekuita kuwa mchungaji, hata kama ni kweli Mungu amekuita kuwa nafasi fulani, hata kama ni kweli Mungu amesema wewe ni rais wa nchi yetu ya Tanzania, usifanye haraka. Wakati wa Bwana upo, tuendelea kunyenyekea na kusubiri wakati wa Bwana. Usijiinue mabega wala kufanya chochote, usimkosee Bwana, endelea kumtafuta uso wake, endelea kujinyenyekeza katika jina la Yesu.
Sasa kuna watu wengine pia tukumbuke, Mungu hata kama aliwachagua, kuna uwezekano hapo katikati Mungu akawa amewaacha kabisa. Mungu akawaacha kabisa, akawakataa kabisa, lakini bado ijapokuwa wakaendelea kuwepo katika nafasi zao. Ila wakati wa Bwana utakapofika, hakika Bwana atawaondoa kabisa na atamsimamisha yule aliyekuwa amempaka mafuta na kumkusudia katika kiti hicho kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akubariki. Enenda na amani ya Bwana siku ya leo. Endelea kutafakari neno la Mungu na Roho wa Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Amen.